Ikachukua ndoo.
Of course.
Kwa kipi?
Kwa kipi ukioni? Ah, ukioni?
Kwa huyu Saidi Ntibanzokiza.
Yaani ukioni? Oe, basi macho yako yatakuwa na matege basi. It's not about him too. There are so many. Yes.
Like what?
Like what you don't know, what we've got, man. Hey, sisi tuko juu zaidi yani than them. Yes.
Unadhani mnyama hawezi kuja pale juu?
Ah, mnyama wezi towards. But this time is our time. Yeah, it's our time to rise and shine. And we are going to be there, not downstairs. We'll be upstairs than upstairs.
Lakini wanasema kwamba Yanga huwa anakaga kwa muda mfupi tu pale juu. Unadhani utaendelea kubaki pale juu kileleni na ukachukua ndoo? Unajua
Historia hiyo amesema nani na imeandikwa wapi kwamba eti Yanga anakaga tu kwa muda mfupi?
ipo tuliona mara nyingi sana.
Kwa hiyo Simba ndo anakaga kwa muda mrefu.
Yes, ipo hiyo.
But things are change, eh? Unajua eh? Siku hazigandi.
Unajua leo tunapiga story huwa hauna, tunapiga story za Yanga hauna jezi ya Yanga.
Kila kitu kina nini. Yeah, of course.
Ila Doki, kiukweli ile timu yako ni bado hamna, kwa katika ufungaji ni 0.000 kibao.
Sasa tungekuwa tunaongoza? Tungekuwa tunaongoza?
Unafunga kwa bahati mbaya.
Ah, nyamaza kwanza, ndio bahati hiyo, ndio umeshafunga sasa.
Unaikimbia kamera, unaikimbia kamera.
Ah, nakuuliza sasa, kama ingekuwa ndo tuna nini, tia maji tia maji, tungekuwa tunaongoza. Nani anaongoza sasa hivi?
Anaongoza Yanga. Lakini Simba na mkono
Sasa so eti kumbe unajua wewe mnafiki mkubwa wewe, unajua Yanga anaongoza sasa. What are you talking about?
hivi Doki, kwa mfano ukifungiwa chumbani kabisa ukaanza kupewa kikosi cha Simba, ukiogope kile kikosi?
Nikiogope kwa kipi? Kwa kipi haswa? Kwa yule mzee? Mzee Ojwang.
Mzee Onyango.
Mzee Ojwang, mimi napenda kumuita Ojwang.
Your brother.
Eh, so kwa ajili ya yule au? Eh, my brother naye aache mpira vijana. Aki my brother Onyango, hebu hii game wa Tanzania ukwende tu ni vile urudi Nairobi mare. Uache 27. Kwa hiyo mimi naweza mzaa.
Still young. Yes, still young. And katika klabu yenu pia kuna mchezaji mpya amemsajili.
It's so funny.
Ni mzuri lakini pia naye ni babu. Jana pia alifunga goli mbili katika mechi ya kirafiki. Huyu Saidi Ntibanzokiza. Ni babu na yeye ana miaka 32.
Unaweza mfananisha na nani?
Na Onyango.
Na mwenye 20 something. Ah?
Oh, unapata picha kweli? Eh?
Eh? Na mwenye 20 something.
Eh, kwa sababu kama Onyango your brother ana miaka 27 na Saidi ana miaka 32.
Ah?
Wewe unadhani nani babu?
Unajua hata chizi, hata mtoi mdogo kama huyo hapa, ukimwonyesha huyu ni mbabu, huyu ni kijana, atakwambia huyu ni mbabu, huyu ni mkijana. Kwa hiyo that one, yani wamecheat sana, no. Yeah, wamecheat sana, yani shame on them, yeah.
Lakini wanasema pia
Yani ndio maana namwambia tu my brother, if go back man. Uhuru wako anakuhitaji huko Kenya. Kuna mambo zingine za kufanya, unaweza ukapewa hata minister wa michezo huko Kenya, au naibu. Hivyo bora tu arudi, lakini no. This game no bwana, hapana. Tuone aibu. 27 yule mzee. Amekomaa kabisa yule mzee, amekomaa mpaka meno. No. My brother, no. No.
Bwana, mimi nimekutia katikati, lakini nianzie hapa kwa mzee wetu, ikiwa na wewe mmoja kati pia mtu ambaye mlikuwa mnafanya kazi katika tasnia moja. Mzee wetu mzee Jengua.
Yes.
Unazungumziaje kwanza kipindi cha uhai wake mpaka sasa hivi ambapo leo anafikia mwisho ya maisha yake?
Namzungumzia kiufupi kwa sababu simjui sana Jengua katika upande wake wa maisha ya kawaida, labda namjua katika upande wake wa kazi alikuwa akifanya. But tu ni mtu ambaye alikuwa akipewa part yake ana prepare. Yes, anaitendea haki. Hivyo na Jengua, labda nyinyi vijana wadogo ndo mnamjua jua Jengua kwa hizi movies so na nini hivi, lakini mimi namjua kitambo katika upande wa fani yake. And those days it was 19 or 2000, 2000 something huko 2001 and 2 yeah, tulikuwa tuna battle in Tanzania. Kulikuwa kuna groups tatu tu Tanzania nzima za mambo ya tamthilia is dramas. Kulikuwa kuna mambo hayo ambayo ni mimi nilikuwa kwenye hiyo group, kina Aisha na Bishanga na Waridi kina Seki pamoja na kina Kidedea ndio walikuwa kina Jengua, Marem Peace, Marem Jengua, Marem Tabia na wengine. Kulikuwa kuna Kaole ambao kina Dr. Chin, kina Nina, kina Nora, yes, kina nyama yao kibakuli, Mogo Mchungu. Yeah, kwa hiyo tulikuwa tuna battle hivyo, lakini tulikuwa hatujai kuonana. Yes, kwa hiyo pale ITV kulikuwa kuna siku yao vile wanaenda wana record na Bahrain na sisi tulikuwa tuna masiku zetu tunaenda tuna record, kwa hiyo tulikuwa hatujai kuonana. For the first time nimemwona kwenye movie ya Mdundiko. Casting ambayo hata producer nani wetu alivyotuambia, director wetu walikuwa wanampendekeza Jengua, hata mimi nikasema yes. That one naweza nikacheza naye. Kwa hiyo tulikuwa tumecheza movie moja ambayo movie hiyo ya Mdundiko ilipata tuzo. It's the first movie in Tanzania kupata tuzo in America. Inaitwa Mdundiko. Unaweza hata uka Google pia ukaona. Yes, pale ndo nikakutana naye kwa mara ya kwanza na kwa mara ya mwisho. Kwa hiyo sijawahi kumuona tena Jengua. Kwa hiyo maisha yake ya kawaida, nisiwe mnafiki. Kutaka ya time nyingi kwenye interview watu wanisikize na ongea ongea uongo uongo, no, mimi ni mtu wa hapa. Yeah, simfahamu vizuri lifestyle yake.
Kitu gani ambacho unaweza labda Kikamisi kwa watu wengi sana kwenye movie kutokana na uwezo wake mkubwa wa kuigiza. Kitu gani ambacho unakitazama unahisi kabisa hiki alichokuwa anakifanya mzee kitamisi?
Part yake ambaye alikuwa uhusika wake, character yake alikuwa akicheza kama ni mtu mkali sana. Na miko kama mkali afu chomplini sana. Yes, yani yuko hivyo ndio ambavyo watu watamiss. Taifa litamiss. Wana Yanga watamiss kwa sababu ni shabiki pia wa Yanga alikuwa. Yes.
Watu wengi wanaongea kwamba ni mzee ambaye amewafundisha watu wengi. Tumeongea kitu ambacho nilikuwa sikijui, hata mzee Kingwendu naye anathibitisha kwamba leo kwamba yeye amefundishwa vitu vingi sana na mzee Jengua. Mzee Jengua anaonekana kwa watu wengi sana wamepita kwenye mikono yake. Hii sasa unatazamaje sasa tasnia na wale ambao wamepita kwenye mikono yake, hata wewe ambaye hujapita kwenye mikono yake, labda kukienzi vile ambavyo alikuwa akifanya, labda kuigiza staili kama alikuwa akifanya yeye, wewe unaweza kufanya kitu kama hicho, labda kama mkali ama mchawi kama hivyo akifanya kama hivyo?
Sasa hayo maswali kwa hao waliopitia ndo nafikiri linawahusu zaidi, kuhusika zaidi wakalijibu hilo. Je, watamuenzi kama vile ambavyo walikuwa wakipata elimu barani kutoka kwake? Unajua, kwa sababu wale ndio wanajua is a good teacher, walikuwa wakipewa education poa. Yeah, for mimi nitasema tu kwamba taifa limepoteza, tasnia imepoteza, hivyo yes, tunachokijua kwamba hata kama leo hii mi Doki, hakutakuwa kama Doki. Wamejaribu wengi sana ku act like Kenyans lakini wameshindwa. Unaweza uka act kama kuongea Kikenya lakini you don't have that, unajua swags za Doki. You don't look like Doki. I'm African woman. Ni mwanamke ambaye najipenda hivi hivi hata without makeup. Sasa atakuja mwingine ataweka lace wig, ataweka nini, atataka kukua kama Doki ndo na sasa namaanisha I don't think so kama tunaweza tukaget kama tukampata kama Jangua. Jangua atabaki kuwa Jangua na wengine watakuja watakuwa na mambo zao, signs kidogo kwa mbali kama Jangua, but they'll never be like Jangua. Yes.
Tumalizie neno la mwisho. Tumeongea stori za Yanga, tumeongea stori ya maisha yake binafsi, lakini watu wameshuti pale, waandishi wa habari wakiona kama kuna kaugomvi kametokea pale. Unaweza kaongea kitu kidogo ambacho kimetokea pale, sababu wapo watu ambao clip wanazo kwenye kamera zao.
Oh, okay. For that, can I say sorry kwa Watanzania, samahani, lakini ilibidi lazima iwe vile na inafikia kipindi lazima mtu ucharuke vile, kwa sababu mimi nimekama hapa very early in the morning. Tumeninunulia chai hapo, the first artist kufika hapa. Kauliza pale wamama, tukachambua nani mchale, kaonga, tukaambia pale, wakatuambia kuna mandondo pale, tukabandika, nikabandika ndondo, sio tukabandika, nikabandika ndondo, ndondo likaiva, mchele ukachambuliwa. Sasa inatakiwa kupika. So tumeambiwa mwili unatoka Mkuranga, right? Kule jikoni kila nikiangalia, nimemtuma binti moja Anita Matonya, akaambia kule pamesizi ndio ulivyoacha ndio hivyo hivyo. Nakuja msiba ni wetu. Hata marehemu alisema, so unakuja msibani sube paka hivi paka hivi, unakuja unajifanya unalia mnafiki ukiona kamera right right, okay? So huu ni msiba wetu. Tuko japo ugeni lakini msiba wetu. Nikawa naenda bareni nawaambia, you guys, unajua maartist wako mob. Hata hawa hapa ambao sasa hivi wanasaidia kuchota maji ni maartist, mimi siwajui. Nikawa nawauliza, jamani kuna maartist hapa? Wakasema yes, tuko hapa, tuko hapa. Sasa si walikuwa wanajua si kamera iwafuate au vipi? Sijajua nini waliitikia haraka haraka. Nikamwambia okay, kama wewe ni artist nakuomba jikoni. Naenda nawaambia mafungu mafungu hivyo hivyo hivyo. Kafika sasa zamu yao. You guys ni maartist? Akasema yes. Are you sure? Eh, sisi ni maartist. Nikamwambia okay, tukwende jikoni. Kwa hiyo wao ndio ilikuwa fungu la mwisho kuambia. Wengine wote wametitia wameenda. Sawa? Wao wakabaki tu, nikamwambia hey warembo vipi? Baadaye nikamwambia hey nawasubiri nyie. Eh bana, sasa kwani lazima kwenda sijui ni. Nikasema what? Nikamwambia unasemaje? Ambia sisi sio wasanii. Nikamwambia what? Wewe umesema ni msanii? Ambia sisi sio wasanii. Nikamwambia mimi nasema wasanii wote. Sisi sio wasanii. Nikamwambia basi hata kama sio msanii, wewe ni mwanamke huko msibani. Samani, njoo tusaidie jikoni. Nikamwambia what are you talking about? Eti umenikoliaje? Eti mimi ni gay? Wewe? Eti si ndio akaanza sasa, amen. Nikasema hapana, hebu kwanza huu star tuweke pembeni. Hebu ngoja tu nimwadabishe. For real mimi nilikuwa naenda kumvaa kabisa, kumpiga pale pale. Yaani ndio ilivyokuwa, kwa sababu wewe umekuja hapa. Kwanza amepaka, ukimwangalia tu ma makeup amejaza uwanja, amepiga miwani yake kama bundi vile au kama anachomelea magrili, kakaa pale, he's slay queen, mikucha kama yote. Sasa umekuja kufanya nini? Okay, sio msanii basi. Mwanamke wewe. Basi sio mwanamke, hata kama mwanamume tunahitaji support. Tumekuja msibani, umekuja kuonyesha maonyesho mavazi au umejiremba ili makaka zetu wakikuona wakutamani upate casting or what. Sasa mimi kitu kama kile sifagilia kwa kweli, which is not good. Na hiyo ndo iko tabia hiyo tunaambiwa kama artist tuko hivyo. Yani iko hivyo.
Iko hivyo. Kwa hiyo nilikuwa nataka kukomesha, nilikuwa nataka kumshikisha adabu. Baada ya hapo ndio kwaro kwaro wakatuamulia watu. Naondoka hata anaenda kwa JB anashtakia. Nikamwambia ah man, nikamfuata JB my brother, nikamwambia huyu asiongee chochote. Hata mbele ya JB naweza nikakufanyia chochote kile. Kwa sababu wewe ni mwanamke gani unataka jiko? Wewe ni mwanamke gani unakuja kutushangaa hapa? Eti hutaki kwenda jikoni kwa sababu sio msanii, na kati kumbe afu baadaye wengine wanasema ni msanii. Mimi simjui kwanza, na msanii ambaye ana nyota I think. Simjui kweli. Ndio maana hata nilimuuliza wewe ni msanii. Sasa hapo tu una jina hivyo. Hivi wewe ukiwa tu una jina tu yani kama
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB